Amen, haleluya. Haleluya. Bwana wabariki wanaojitoa kuwa waaminifu kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka na zaka zao. Bwana azidi kuwatendea mema, maana ni kupitia yale matoleo ambayo tunapata nafasi ya kuingia hapa kumwabudu Bwana. Tusipolipa hii nyumba wataweza kutufungulia kuja kumimina roho zetu mbele za Bwana. Hapa ni mlima wa Shilo ambao watumishi wa Mungu walikuwa wanaamka asubuhi wanaenda kumwabudu Bwana. Kwa hivyo tumekuja mahali hapa kumwabudu Bwana. Azidi kuwabariki, Bwana azidi kuwatendea mema, na zaidi ya yote Bwana azidi kututia nguvu sote.
Yes. Amen. Amen.
Tubarikiwe. Bila kukawia, nitaomba tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Luka. Nasoma Luka 18, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 5.
We're going to read in the book of Luke 18, 1 to 5.
Na tutasoma Yeremia 29 mstari mmoja peke yake wa 11.
We're going to read Jeremiah 29, verse 11.
Ninapoendelea kusoma Luka, naomba mtumishi wa Mungu Bia Mungu anitayarishie Yeremia
While I'm reading Luke, I would like you to prepare Jeremiah
29 mstari wa 11.
18:21.
Na kwa wale wana Biblia bado mzidi kukumbuka,
And for those that do not have a Bible, I still want to remind you.
inabidi kununua Biblia maana ni ya maana kwa maisha yetu.
It's important to buy a Bible because it's important in our lives.
Tutasimama tusome katika jina la Yesu Kristo.
We're going to stand up to read in the word.
Tusimame tumheshimu Mungu kwa kusoma neno lake.
Let's stand up to read the Bible.
Tasoma katika Luka 18 mstari wa kwanza mpaka 5. Biblia inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
We're going to
Hallelujah.
Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani amchi Mungu wala ajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea. Nataka mwambie jirani yako kumwendea endea.
Umwendea
there.
Alikuwa akimwendea endea.
alikuwa akimwendea.
Hakuenda, lakini alikuwa akimwendea endea. Akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapo kuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, nisomee Yeremia.
Bwana Yesu asifiwe. Nasoma katika kitabu cha Yeremia sura yake 29 na mstari wa 11 inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Amen.
Amen.
Amen, amen, haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Turudi katika kanisa.
Let's go back in church.
Naomba turudi, mawazo ya kila mtu irudi.
Let's bring everybody's thoughts back in church.
Ni wakati wa kupokea kutoka kwa Baba.
It's time to receive from God.
Wiki iliyopita tulikuwa mahali hapa.
Last week, we were here.
Tulikuwa naongelea kuhusu nyakati za mwisho.
We were talking about the end times.
Na siku ya leo tumesoma neno katika kitabu cha Yeremia.
And today, we read in the book of Jeremiah.
Maandiko yanasema mawazo aliyo nayo juu yetu
The word says, the thoughts that he has for us, it's good thoughts to give us a future
ni mawazo mema ya kutupatia tumaini katika zile siku za mwisho.
to the end days.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Nataka kufasiria kwa ufupi zile siku za mwisho ni gani.
I want to explain in a short word what the end days are.
Zile siku za mwisho katika maisha ya mwanadamu
Those end times in the walk of a Christian,
ni zile siku ambazo mwanadamu anakata tamaa.
it's the days where the Christian gives up.
Ni zile siku ambazo mwanadamu alikuwa na bidii ya kumwabudu Mungu,
It's the days where a Christian had the strength of worshiping God.
sababu ya jambo moja ama lingine
Because of one thing or the other, they got tired.
akachoka.
Ni wakati ambao mtu alikuwa anahitaji,
It's time when somebody had a need.
mtu aliomba mwaka mzima, anangoja Mungu atatenda, anangoja Mungu atatenda, anangoja Mungu atatenda.
Somebody prayed the whole year. They were waiting for God to do it. They were waiting that God is going to do it. They were waiting that God is going to do it.
Kulingana na yeye kama mwanadamu,
And according to them as a human being, they felt like God is taking too long.
anaona ni kama Mungu amekawia, na hapo anasikia roho yake ni kama inachoka.
And they feel that in their heart, they're tired.
Lakini maandiko yanasema Mungu anakuja kutupatia tumaini, kuturejeshea tumaini katika zile siku za mwisho, katika ule wakati tunachoka, katika ule wakati tunaona ni kama hii safari imekuwa ngumu, katika ile wakati unaona ni kama hii hitaji nimeomba nimechoka,
But the Bible says, God comes to give us hope, to give us hope back in all the end days. At the time when we're tired, at the time when you feel like this journey is too hard, at the time when you feel like I've prayed too long and it's not coming, God is coming to give you hope.
Baba anakuja kurejesha tumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Na hapa tumesoma katika kitabu cha Luka,
And here we read in the book of Luke,
Biblia inasema kulikuwa huyu mjane
the Bible says that there was this widow
ambaye alikuwa anamuendeendea huyu kadhi,
that kept going to this man.
na huyu kadhi anasema yeye hakuwa anamjua Mungu,
And this man said, I do not know God.
yeye hata hakuwa anajali watu, lakini sababu huyu mjane
He did not even care. But because of this widow,
alikuwa anamuendea endea,
she kept going and going.
ilifika mahali akaona huyu mjane ananisumbua, wacha nimpatie haki yake, maana ananiudhi kuja kila siku.
It got to a time that he saw, this widow is bothering me. Let me give her her plea, because she keeps annoying me coming every day.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe kanisa la Bwana.
Praise be to God, church.
Siku ya leo tunaongelea kuhusu uvumilivu.
Today we are talking about being patient.
Uvumilivu.
Patience.
Tuliposoma neno wiki iliyopita katika kitabu cha Mhubiri Ecclesiastes, ilikuwa naongelea kuhusu mambo mawili: nyakati za mwisho na kuvumilia.
When we read the word last week in the book of Ecclesiastes, it talked about two things: the end times and being patient.
Na leo tunaongelea kuhusu uvumilivu.
And today we're talking about being patient.
Wapendwa, hakuna maisha bila uvumilivu.
There's no life without being patient.
Hakuna maisha bila uvumilivu.
There's no life without patience.
Hakuna Ukristo bila uvumilivu.
There's no Christianity without patience.
Hauwezi enda mahali popote bila uvumilivu.
You can't go anywhere without being patient.
Hauwezi fanya jambo lolote bila uvumilivu.
You can't do anything without being patient.
Hauwezi kuwa mtu wa maana bila uvumilivu.
You cannot be anybody important without being patient.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise be to God, church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Hata kama ulisoma,
Even if you went to school,
usifikiri masomo uliyosoma
don't think that school that you went to
ndio yanakufanya kuwa jinsi ulivyo leo.
is what's making you how you are today.
Pamoja na masomo, kuna kipindi lazima utavumilia.
With all your education, there's a time that you're going to have to be patient.
Hauwezi maliza shule leo na uanze kazi kesho.
You cannot finish school today and start working tomorrow.
Kutakuwa muda ya wewe kutafuta kazi, ya wewe kutafuta kazi.
There's going to be a time for you to look for a job, for you to find a job.
Utaandika barua hapa, unaandika pale pengine, ukiwa unangoja watajibu leo, watajibu kesho, watajibu kesho yake.
You're going to write a letter here. You're going to write a letter over there while you're waiting. When they're going to answer today, they're going to answer tomorrow. They're going to answer the next day.
Zile masiku uko na ngoja, lazima uwe mvumilivu.
Those days that you're waiting, you have to be patient.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Utakuwa umeumbwa na Mungu, umekomaa, ukakuwa msichana mkubwa.
You were made by God. You are grown. You're a grown woman.
Inafika wakati unahitaji kuoa ama kuolewa, utahitaji uvumilivu.
It gets to a time you want to marry and to be married. You're going to want to be patient.
Maana mume hakuji tu leo, anakuja mara moja.
Because a husband does not just come today.
Apatikane tu leo na anasema ako tayari kukuoa.
You don't just find them today and say, I want to marry you.
Mke apatikane tu kwa urahisi kusema anapatikana utamuoa.
You don't find a wife just easily that you will marry them.
Kuna kipindi lazima uvumilie.
There's a time that you have to be patient while you're praying, while you're waiting for God to give you a good wife that you're going to stay with, to give you a good husband that you can stay with.
Ukiwa unaomba, unamngoja Mungu akupe mke mzuri ambao utakaa na yeye, akupe mume mzuri ambao utakaa na yeye. Lazima uwe na uvumilivu.
You have to be patient.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Hata kwa kulea watoto
Even while raising your children, it's a process.
ni procedure. Ukiwa na mimba lazima uvumilie.
When you're pregnant, you have to be patient.
Wamama wanapitia mambo mengi.
Women go through so much.
Wakisimamisha wamama waliozaa wakupee story,
When you stand up the women to tell you,
hata utajiuliza kwa nini wengine wanazaa watoto wawili na watatu na watano.
you're going to wonder, why do they have more kids and even 5?
Inalingana, inahitaji uvumilivu.
It needs patience.
Watu wanapitia mengi, watu wanapitia Mateso, watu wanapitia mahangaiko, watu wanapitia machungu.
People go through so much. People go through problems. People go through struggles. People go through pain.
Unahitaji kuvumilia ili uweze kupata kile unataka.
You need to have patience so that you can get what you want.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Na ndio tuko katika maisha yetu ya Ukristo.
And that's how we are in our Christianity life.
Ikiwa kanisa la Bwana liko nakaa ukiwa,
If the church does not have people, it's lonely.
ikiwa kanisa la Bwana liko nakaa ni kama mfano wa vitu ambavyo havieleweki.
If the church looks like something that you cannot even understand.
Wakitangaza siku ya leo wanasema kuna mkutano ya bills,
When they announce today that the Bills are playing,
watu wataenda kila mahali, watu watatoka kila sehemu,
everybody will go. Everybody from different places will go.
wanaenda kuwatch mpira.
They will go and watch the football.
Wakitangaza siku ya leo ya kusema watu wa wrestling wanakuja,
When they announce that people are going to be playing wrestling, everybody's going to be full at Key Center.
watu watajaa huko Key Center, huko watu kutajaa, ukienda hata hakuna parking.
People will be there. They will no parking.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe kanisa la Bwana.
Praise be to God, church.
Wakitangaza wanasema ama watu wa kucheza watoto wanakuja,
When they say that people are coming to play for the kids,
watu wa Coco Melon, watu wa Papa Tro, kama ni Papa Tro, wanakuja wengi juu ya michezo ya watoto.
when the kids go watch their cartoon, they go watch their cartoon.
Wazazi wengine wataomba hata off kazini,
So many parents will ask from work to go.
lazima uende wakapeleke watoto.
They want to take their kids there.
Utafika pale parking imejaa,
You're going to get there, you can't find a place to put your car because there's something that's happening.
kwa sababu kuna jambo linaendelea. Lakini inapofika wakati wa kwenda kumwabudu Bwana
But when it comes to a place to go worship God,
aliyetuumba na kutupatia yale magari tunatembelea, aliyetuumba na kutupatia yale manyumba mazuri tuko nayo, aliyetupa nguo nzuri ambayo ukivaa watu wanakuona uko wa maana,
the one that made us and gave us the cars that we're driving in, the one that made us and gave us the nice houses that we're in, the one that gave us the good clothes that we have,
hapo inakuwa shida.
that's a problem.
Unajua leo ni Sunday, kuna kuwaka overtime.
You know, today is Sunday, they pay overtime.
Ni kanisa nitaenda ama ni kazini?
Am I going to go to church or go to work?
Unajua leo wanalipa double.
You know, today they pay double.
Mungu atuhurumie.
May God have mercy on us.
Mungu atuhurumie.
May God have mercy on us.
Tunahitaji uvumilivu.
We need to be persevered.
Yale mambo mazuri tunataka kutoka kwa Mungu, tunahitaji kuvumilia.
Those good things that we want from God, we need to be able to persevere.
Tunahitaji kuvumilia.
We need to be able to be patient.
Maisha ya Ukristo sio rahisi.
The life of a Christian is not easy.
Kuna mambo mengi, majaribu yako, mateso mengi yako, sometimes uchungu, lakini tunapasha kuvumilia.
There are so many things, so many temptations, so many problems. Sometimes you have so many pain, but we have to persevere.
Mkristo anapasha kuvumilia.
As a Christian, you have to be able to be patient.
Yesu Kristo kama baba yetu, Yesu Kristo kama mfano,
Jesus Christ is our God. Jesus Christ is an example.
alituonyesha njia.
He showed us the way where he went through.
Mahali alipita hawakumtandikia kapeti.
They did not put a carpet down for him.
Mahali Yesu alilala hawakumwekea pilo.
Where God Jesus slept, they did not put a pillow for him.
Ilikuwa ni shida.
It was problems.
Leo shida hii, kesho hii, kesho madharau.
Today this problem, tomorrow the other one, tomorrow this one.
Lakini Yesu alivumilia.
But Jesus was patient.
Kanisa la Bwana, tunahitaji uvumilivu.
In church, we need to have patience because as good Christians, we need to be able to persevere.
Kwa kuwa Wakristo wa kweli lazima tuvumilie. Maandiko yanasema watakaovumilia hadi mwisho,
The word says, those that persevere until the end, those are the ones that are going to be Christians.
hao ndio watakuwa wameokoka. Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Tusijivune sababu leo tuko hapa.
Let's not brag because we're here today.
Sitajivuna sababu niko hapa kwa madhabahu ninahubiri.
Let's not brag because I'm at the pulpit preaching today.
Nahitaji kufika mwisho, mwisho mzuri.
I want to get to the end. A good ending.
Haijalishi mapito, haijalishi mateso, haijalishi machozi, nafaa kujitahidi, napasha kuvumilia nikafike mwisho.
It doesn't matter what I go through. It doesn't matter the problems that I have. It doesn't matter the pain and the crying. I want to work hard. I want to persevere so that I can get to the end.
Maana Yesu alifika mwisho.
Because Jesus got to the end.
Hakuacha msalaba njiani.
He did not leave the cross on the road.
Hakusema nimechoka.
He did not say, no, I'm tired.
Hakusema maumivu ni mengi.
He did not say the pain is too much.
Alibeba msalaba.
He took the cross.
Alihakikisha amefika mwisho.
He made sure he got to the end.
Wapendwa wa Kristo, madada zangu wa Kristo, mandugu zangu wa Kristo, watoto wangu wa Kristo, tujitahidi,
Christians, my sisters in Christ, my brothers in Christ, my children in Christ, let's work hard.
tujitahidi, tujikaze.
Let's work hard. Let's work very hard.
Kusiwe jambo litakutenga na upendo wa Mungu.
Let there be anything that That's going to separate you from the love of God.
Kusiwe shida ambayo itakuja kukutenga na upendo wa Mungu.
No problem should separate you from the love of God.
Hata kama unalia, vumilia.
Even if you're crying, be patient.
Endelea kuvumilia.
Keep being patient.
Biblia inasema Mungu wetu hakuji haraka wala hachelewi.
The Bible says that the God does not come too quick, and he does not come late.
Atafika kwa wakati unaofaa, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu.
He comes at the right time because he's a faithful God.
Bwana asifiwe kanisa la Bwana.
Praise be to God, church.
Tusichoke kumwabudu Bwana.
Let's not be tired of worshiping God.
Mwabudu Bwana asubuhi.
Worship God in the morning.
Maandiko anasema huyu mama alikuwa na muendea endea.
The word says that this woman kept going back.
Kumwendea endea
She kept going back.
sio kwenda leo na kuacha kesho.
It's not to go today and not to go tomorrow.
Kumwendea endea, alienda asubuhi, akaenda mchana, akaenda jioni, akaenda usiku.
When you keep going, she went in the morning. She went during the day. She went in the evening. She went at night.
Kesho kulikuwa kunanyesha, akaenda tena, akaamka kesho kuna snow, akaenda tena, akaamka kesho anaumwa na kichwa, akaenda tena, akaamka kesho hana chakula, akaenda tena, akaamka kesho hakuwa na kazi, akaamka akaenda tena.
Tomorrow they went, it was raining. She went the other day. She woke up the other day, it was snowing, and she went there again. Woke up the next day, she has a headache, and went there again. Woke up the other day, there's no food, and they still went again. The other day, there was no job, and they went again.
Alimuendea endea.
She kept going back.
Ilifika mahali huyu kadi
It got to a point that this man, he got to his end.
akafika mwisho. Akasema hata kama simjui Mungu, hata kama siwajali watu, sababu huyu mjane ananisumbua, huyu mjane ananiudhi,
He said, even though I don't know God, even though I do not care about people, because this widow is bothering me, because this widow is bothering me, I'm going to give her what she needs.
nitampatia haki yake. Hiyo hitaji ambayo inakusumbua
That prayer that's bothering you, how many times have you prayed for it?
umeiombea mara ngapi? Hiyo hitaji ambayo inakutatiza,
That prayer, that plea that's bothering you,
hiyo hitaji ambayo inafanya ukose furaha,
that prayer that's taking your happiness away, how many times have you prayed for it?
umeiombea mara ngapi? Bwana asifiwe dada yangu.
Praise be to God, my sister.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise to be to God, brothers.
Yale mambo yanakusumbua katika hiyo familia
Those things that are bothering you with our family, how many times have you prayed for it?
umeiombea mara ngapi? Huyu mwanamke unaona ni kama ako impossible,
This woman that you feel like is impossible, how many times have you prayed for her?
umemuombea mara ngapi? Huyu mume ambaye anakutesa, ambao unalala kila siku kwa machozi sababu ya tabia zake, umemuombea mara ngapi?
This husband that's making you suffer, that you sleep every day crying because of his behavior, how many times have you prayed for him?
Bwana asifiwe kanisa la Bwana.
Praise be to God, church.
Tusichoke, endelea kuomba.
Let's not be tired. Keep praying.
Omba asubuhi, omba mchana, omba jioni, omba usiku.
Pray in the morning. Pray at noontime. Pray in the evening. Pray at night.
Mungu aliye mbinguni atajibu.
God that's in heaven, he's going to answer you.
Haijalishi masiku, haijalishi miaka, Mungu atajibu, sababu ni Mungu mwaminifu.
It doesn't matter how long. It doesn't matter how many years. God is going to answer you because he's a faithful God.
Lazima tuvumilie, lazima tuvumilie, hata kama hali ni mbaya, kuja umwabudu Bwana.
We have to be patient. We have to be able to persevere. Even if the situation is very bad, come and worship God.
Hata kama uko na machozi, kuja umwabudu Bwana.
Even if you're crying, come and worship God.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise be to God, church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Wakati tulipitia hiki kipindi kizito,
When we went through this troubling time,
kisha kutoka Arizona,
after leaving from Arizona,
nilinyamaza, kuna watu wengine hawakujua.
I was quiet. Some people did not know.
Kisha kutoka Arizona kwa hiyo msiba, mimi nilipoteza watu wengine watatu kwa familia yetu.
After we left from Arizona, I lost 3 more people in my family.
Sikuongea.
I did not say anything.
Nilinyamaza nikasema,
I was quiet and I said,
nakumbuka ile siku asubuhi nilipata habari ya ule mtoto njoo alikufa wa mwisho wa miezi 8.
I remember that time when I got the news about the 8-month-old that died.
Hata kwa grupu ya familia yangu sikuwajibu kitu.
Even in the family group, I did not answer anything.
Nikaomba nikamwambia Mungu, kama wakati unafika wewe kumaliza familia yetu,
I just prayed and I told God, if a time has come for you to finish our family, you can finish it.
maliza. Wewe ndio ulituumba, fanya na sisi vile unataka.
You're the one who made us. Do with us whatever you want.
Nilisikia kama naisha nguvu, nilisikia ni kama nachoka, na nilikuwa najiuliza
I felt like I did not have any more strength. I felt like I was tired. And I was asking myself,
nitasimama pale kwa madhabahu kuhubiria watu,
how can I stand at the pulpit to preach to people?
nitawaambia nini?
What am I going to say?
Taanzia wapi?
Where am I going to start?
Nilikuwa na kipindi kizito wapendwa, kipindi kizito sana.
I had a very hard time. A very hard time.
Lakini siku moja asubuhi niliamka niko naomba, nikasikia sauti, nini ambayo itanitenga na upendo wa Bwana?
But one day in the morning, I woke up praying and I heard a voice. What's going to separate me from the love of God?
Na ndio nilikuja hapa mkikumbuka wiki ya kwanza,
And that's when I came here, if you remember the first week, after everything that happened,
kisha hizo vitu zote nilihubiri kuhusu nini itanitenga na upendo wa Kristo.
I preached about what's going to separate me from the love of God.
Nilisikia ni kama mtu yuko ananihubiria
I felt like somebody was preaching to me.
nini itanitenga na upendo wa Kristo.
What's going to separate me from the love of God?
Hata kama hao wengine wanaenda, bado niko duniani, nafaa kumtumikia Bwana, nafaa kumwabudu Bwana, nafaa kumtumikia Bwana katika kila hali, nafaa kuwatia watu moyo, maana kuna yale nimepitia mwingine hajawahi yapitia, kesho atayapitia, na mimi nikichoka itakuwaje?
Even if all those people are gone, I'm still in the world. I have to worship God. I have to worship God. I have to work for God in every situation. I have to encourage people because there are things I went through. Some people have not gone through. Tomorrow they will go through it. And when I'm tired, how is it going to be?
Na hapo takusikia hiyo neno, nilimwambia Mungu nisamehe, nisamehe, nitie nguvu, nitarudi kufanya kazi yako.
And after hearing that word, I tell God, forgive me. Forgive me. Give me strength. I'm going to go back to doing your work.
Wewe ni Mungu, shida zangu hazitabadilisha jina lako, mapito ninayoyapitia haitabadilisha jina lako, wewe utabaki Mungu milele.
Your God. My problems are not going to change your name. What I'm going through is not going to change your name. You're going to stay to be God forever.
Mungu akanitia nguvu, nikaendelea kuvumilia, naendelea kuvumilia hata sasa.
And God encouraged me. I kept persevering, and I'm still being patient even today.
Hata kama kuna wakati nasikia vibaya, hata kama kuna wakati nasikia kulia, nalia, lakini naendelea.
Even if there's time that I feel very bad, even if there are times I feel like crying, I cry. But I keep going.
Maana kuna wakati uko kwa nyumba, uko kwa TV, una watch vitu, unastuka kwa kitchen unapika,
Because there's times that when you're in the house, you are watching the TV and you're watching things. You sometimes you're in the kitchen cooking.
nasikia sauti ni Esperance anaimba.
And I just hear that Esperance is singing on the TV.
Taenda tunachungulia TV, kweli ndiye anaimba.
I go and I look at it, and it is her singing.
Mara moja roho yangu inachafuka, mwisho inalia, lakini naendelea.
And
Kwa sababu gani? Mungu anabaki Mungu.
Hallelujah.
Watu wakipata shida, kuna wakati ni kama wanamchukia Mungu. Watu wakipata shida, kuna wakati ni kama wanasahau kama Mungu yuko. Watu wakipita katika mapito, kuna wakati wanaongea maneno wanasahau kama pumzi walio nayo ni Baba anatupatia.
you forget that the strength that you have, it's God that gave it to you.
Niko hapa kukukumbusha, vumilia yale unapitia, endelea kuvumilia.
I'm here to remind you, be patient. What you're going through, be patient.
Kama ni kazi uko naomba, vumilia.
If it's a work that you have, be patient.
Wakati ukifika utapata kazi.
When the time comes, you're going to get a job.
Kama kuna hitaji uko nayo na kusumbua,
If you have a need that's bothering you, be patient.
bado vumilia. Mungu atajibu.
God is going to answer you.
Anaweza kuwa hatajibu leo, anaweza kuwa hatajibu kesho, lakini nina uhakika atajibu.
He might not answer today. He might not answer tomorrow. But I have hope He's going to answer it.
Naomba tusimame.
I want us to stand.
Tunaposimama, endelea kukumbuka
Keep remembering
yale mambo yanakusumbua, yale mambo ambayo yanafanya ukose raha,
the things that are not giving you happiness.
yale mambo yanafanya saa zingine unajipata uko peke yako, unaona unaanza kulia.
The things that make you feel like you want to cry.
Yale mambo saa zingine nafika asubuhi pa kwenda kanisa,
Sometimes when it gets to go to church,
unasikia mwili inakataa,
you feel like your body cannot do it.
unasikia inachoka.
You feel like your body is tired.
Tukifuata huu mwili
When we follow our bodies, we cannot worship God.
hatutamwabudu Bwana. Tukizidi kufuata ile mwili vile inafanya,
When we follow what our bodies are doing, we're not going to be able to persevere.
tutashinda kuvumilia. Tujitie moyo.
Let's be strong.
Unapokutana na mpendwa, mtie moyo.
When you find somebody, give them courage.
Unapokutana na dada wa kanisani, mtie moyo.
When you meet a sister from church, encourage her.
Unapofika kazini, wale marafiki unafanyaka na wao kazi, mwambie Mungu akupatie neno la kuwatia moyo.
When you get to work, those people that you work with, tell God to give you a word to encourage them.
Watu wengine wanapitia mazito, watu wengine wanashinda kuvumilia
Some people go through things. Some people cannot persevere and they're tired.
na wanachoka. Mtie mtu moyo.
Encourage someone.
Usiseme ni kazi ya pasta, pasta ako kanisani.
Don't say this is pastor's work. Pastor's in church.
Hapana, mahali pote kila mmoja anapatikana.
No. Anywhere that you are,
Ongea tu neno la kumtia mtu moyo.
say a word to encourage someone.
Mwambie Mungu anatupenda, mwambie Mungu anatujali, mwambie Mungu anakuja kuturejeshea tumaini wakati tunafika mwisho.
Tell them that God loves them. Tell them that God cares about you. Tell them that God is going to give you hope when we get to the end.
Mungu anakuja kurejesha tumaini wakati tunaamka hatuna chakula ya kupea
Tell God is going to give you hope. When we wake Wake up and we don't have food to give to children.
Wakati unaamka una pesa ya kusaidia mpendwa,
When you wake up and you don't have money.
wakati unaamka una pesa ya kusaidia mandugu zako,
When you wake up and you don't have money to help your brothers, know that God loves you.
jua Mungu bado anakupenda. Endelea kuvumilia, mwambie Baba, najua utakuja.
Keep persevering. Tell God, I know that you will come.
Haijalishi masiku, haijalishi mwaka, tumaini langu ni kwamba utakuja, sababu wewe ni Mungu mwaminifu.
It doesn't matter the days. It doesn't matter the years. My hope is that you're going to come. That you're a faithful God.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Unaweza, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Bwana unaweza, waweza, waweza, mwaminifu Yesu, waweza Yahweh, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Kuokoa, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Wakati unaomba, ikiwa unajisikia mwili inachoka, ikiwa kuna mambo unapitia unaona ni kama yanakushinda, ikiwa kuna hitaji umeombea bodi na kawia, unasikia ni kama unaisha nguvu, naomba ukuje tushikane mikono, maana Mungu wetu anaweza. Mungu wetu hashindwi na jambo. Mungu wetu hakuna jambo linamulemea. Haijalishi ni hitaji la kazi, haijalishi ni mwili na kusumbua, haijalishi ni mambo kwa familia, Mungu wetu anaweza. Lisilowezekana kwa wanadamu, yeye anaweza. Ikiwa unahitaji msaada wa maombi, karibu mahali hapa tuweze kushikana mikono.